Embu is crying for justice following the death of their 23-year-old daughter under mysterious circumstances. The body of Doreen Nyakio alias Candy, who was a fourth-year IT student at Meru National Polytechnic, was found at Embu Level 5 Hospital mortuary on February 7th with a bruised head as the only visible injury on her body. Now, post examination conducted on February 8th revealed that she died of cardiac arrest as a result of trauma on the head caused by a blunt object. Her parents had a day before discovery of her body reported her disappearance at Embu Police Station.
Hapa kwa nyumba kama mama yenye nilimwandalia aku ati na shida ya nini ama nini. Sasa kwenda kuangalia mtoto wangu mimi akiwa anjisikie ako mochari, hiyo ni jambo inaniuma sana. Ningesema yeyote alikuwa na huyo mtoto wangu, hata kama mtoto wangu angekuwa amemnyima namba za simu, vile alipiga simu wakati mtoto wangu aliona amekufa, angepiga hivyo hivyo aseme mtoto wangu ako kwake.
Kati hiyo tuliona madaktari hapo wakatuuliza mbona ni nini mnatafuta? Nikamwambia mimi natafuta mtoto wangu anaitwa Doreen Nyakio, nimeambiwa amekuja huku level 5. Akaniambia, akaniuliza mtoto anaitwa nani? Nikamwambia mtoto anaitwa Doreen Nyakio. Akaniambia kuna mtoto ameletwa hapa anaitwa Doreen Nyakio lakini ameaga dunia. Dakika kama tano hivi ama dakika 10 hivi nilipigiwa simu na simu ambayo sikujua ni ya nani. Nikaambiwa natakikana police station huko Embu. Niliambiwa ni deputy wa Gatondo Secondary School. Ule walikuwa na mtoto yangu kwa.